Nyinyi wenye viti, katika mpango aliotoa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan wiki iliyopita, Mama Samia Suluhu Hassan ametutangazia Watanzania kwamba katika mapambano ya Corona serikali ya Tanzania imepata fedha trilioni 1.3. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Fedha hizo ili tupambane vizuri na Corona, serikali yetu imekuwa na ushawishi kwa wanaotoa fedha kwamba lazima watoto wetu wawe na uhakika wa madarasa. Kwa hiyo fedha tutaitumia kujenga madarasa. Kwa hiyo leo tumeelekezwa kuteua kamati za usimamizi wa hizi fedha, lakini mimi natambua hakuna shule itasimama hewani bila kuwa chini ya mwenyekiti wa mtaa. Hakuna ujenzi wa sekondari katika sekondari madarasa 15,000 au 3,000 ya shule za msingi, yote yako katika mtaa au kijiji. Naomba msiwe mbali na utekelezaji wa miradi hiyo, kaeni kwa karibu, kwa sababu inatekelezwa kwenu na inawagusa wananchi wa kawaida kabisa. Ninayo furaha kuwatangazia kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa ulioongoza kwa mwitikio mkubwa kwa wananchi wake kuchanja. Mpaka jana tumeshachanja chanjo 136,000 katika mkoa wa Dar es Salaam. Maana yake tunapoendelea kuchanja wengi, tuna uwezo wa kukaa bila barakoa kama wenzetu huko Ulaya ambao sasa wanaangalia mipira wanakusanyika kwa sababu asilimia kubwa wamechanja. Na mama amesema kazi ziendelee, tupambane na ugonjwa huu, lakini kazi zina sasa, ili kazi ziendelee kuwa na usalama zaidi, chanja. Wenye viti wa mtaa, tunahamishia kampeni hii kwenu. Wenye viti ni muhimu sana, ndio wenye watu. Na mimi mkuu wa mkoa ninaposema na watu, ikiwemo wenye viti. Kwa hiyo naomba hamasa hii ya mapambano ya Uviko 19, kampeni hii mimi nawaachia na wahamishia huko kwenu, mtaa kwa mtaa, wahamasisheni watu. Tukichanja wengi tutakuwa salama.